Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanapitia mambo mengi sana. Yawezekana miaka mingi nyuma watu walikuwa wakihofia kuhusiana na magonjwa ya kimwili, lakini hivi sasa magonjwa ya kiakili yamekuwa ni mada isiyoweza kukwepeka, huku watu wakionekana kupata tabu. Watu wanaishi bila amani, hivyo wanafanya kila jambo wanalofanya ili kuweza kuipata amani. Bahati nzuri, Mungu si Athumani amewaleta baadhi ya binadamu kutupa moyo, kutufundisha na kutuelewesha namna fulani ambayo tunaweza kuifanya ili kuweza kufikia amani na kuwa watu bora. Watu hawa wengine huwaita motivation speaker, lakini wengine huitwa madaktari wa akili na wengine huitwa majina mbalimbali. Na kati ya watu hao Sadhguru ni mmoja wao. Yawezekana ushawahi kulisikia jina hili na ukajiuliza mtu huyu ni nani hasa na kwa nini anaongea mambo haya? Je, historia yake ikoje? Sasa leo kupitia Bongo Fasta nimekuandalia historia ya Sadhguru kama anavyofahamika na wengi. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Mtu huyu anayefahamika kwa jina la Sadhguru, jina lake halisi ni Jaggi Vasudev, huku Sadhguru kikiwa ni cheo katika tamaduni za Kihindu. Sadhguru ni muunganiko wa maneno mawili ambapo neno Sadh humaanisha kweli au halisi na Guru inamaanisha mwalimu au mkufunzi. Hivyo kwa tamaduni za Uhindu, neno Sadhguru humaanisha mwalimu wa kweli au mkufunzi wa kweli, mkufunzi ambaye amefikia kiwango cha juu cha utambuzi na ambaye anaweza kuwaongoza wanafunzi kupata uhuru. Nafikiria hapo umepata mwanga kuhusiana na jina hili. Tuendelee na stori yetu kuhusu Jaggi Vasudev ambaye wengi tunamfahamu kwa jina la Sadhguru. Huyu ni kiongozi mashuhuri wa kiroho na mkufunzi wa mchezo wa yoga kutoka India. Mafundisho yake juu ya masuala mbalimbali kuhusiana na maisha, maendeleo binafsi, mahusiano na maeneo mbalimbali ya maisha ya mwanadamu vimegusa mamilioni ya watu duniani kote. Uwezo wake wa kufafanua mambo na kueleza vitu vigumu kwa lugha rahisi umemfanya akafahamika na kupendwa kila mahali anakokwenda. Mafundisho yake kwa asilimia kubwa yameegemea kwa namna ambayo mtu anaweza kujijua na kuwa mtu bora. Sadhguru amejikita zaidi katika kuwafundisha watu juu ya kujua uwezo walionao ndani yao, namna ya kujitengeneza kuwa mtu bora na namna ambavyo akili ya mwanadamu inaweza kuleta matokeo makubwa kulingana na namna itakavyotumika. Maisha ya mkufunzi huyu yamekuwa yakihusishwa na nguvu zisizo za kawaida, huku baadhi wakisema kuwa hakuwahi kusoma, bali alitokewa na maono na kuambiwa kuwa anatakiwa kuanza kuwafundisha watu mafundisho atakayoelekezwa. Wengine wamedai kuwa alipokuwa akisoma alilazimika kuacha shule baada ya kukutana na kiumbe wa ajabu aliyemfunulia maisha yake. Yapo maelezo mengi yanayomhusu Sadhguru na yote tunadiriki kusema ni stori za vijiweni tu, kwani Bongo Fasta tumefanya utafiti wa kina na leo tunakuletea historia kamili na halisi kuhusiana na mwalimu Sadhguru. Mtu huyu alizaliwa katika familia wa Tegulu mnamo tarehe 3 Septemba mwaka 1957 huko jimbo la Mysore ambalo sasa linafahamika kama Karnataka, India. Akiwa mtoto wa mwisho kati ya watoto watano kwa mama aitwaye Sushela Vasudev na baba aitwaye Bivi Vasudev. Baba yake alikuwa ni daktari wa macho katika hospitali ya reli ya Mysuru, huku mama yake akiwa ni mama wa nyumbani. Baada ya kuzaliwa alipewa jina la Jagadish Vasudev. Jambo la kushangaza ni kuwa wazazi wake hawakuwa watu wa dini sana, lakini Sadhguru tangu akiwa mtoto alipenda sana masuala ya kiroho. Hivyo baada ya kumaliza elimu ya sekondari alikuja akajiunga na chuo kikuu cha Mysore ambako alisoma fasihi ya Kiingereza. Ingawa wazazi wake walimtaka endelee na masomo ya uzamili, Sadhguru alikataa na kuamua kuanzisha biashara ya kuku huko Mysore. Akiendelea na shughuli hiyo ya ufugaji wa kuku, alianza kuandika mashairi alipokuwa hana shughuli nyingi. Sadhguru aliamua kuachana na biashara ya ufugaji wa kuku baada ya familia yake kumkosoa kila siku juu ya uamuzi wake huo. Hata hivyo, aliamua kutafuta kazi ya ujenzi na alibahatika kupata kwenye kampuni iliyoitwa Buildaids. Ingawa hakuwa na mafunzo rasmi ya uhandisi, Alitumia uzoefu aliopata kutokana na kujenga shamba lake la kuku katika kazi yake mpya. Akiwa na umri wa miaka 25, kwa kile alichokidai kuwa uzoefu mkubwa katika masuala ya kiroho, aliamua kuacha kazi ya ujenzi na kuamua kusafiri sehemu tofauti tofauti duniani akifundisha yoga. Mnamo mwaka 1983 alifundisha darasa lake la kwanza la yoga huko Mysore. Alianza kusafiri sehemu tofauti tofauti huko India na kufundisha watu kuhusu yoga. Alizidi kufahamika na kupata ushawishi kote Karnataka na baadaye Hyderabad na maeneo mengine huko India, na hatimaye uwezo wake wa kufundisha kuhusu maisha na mbinu za kuwa mtu bora ulianza kufahamika nje ya mipaka ya India na watu wakaanza kumfahamu kwa uwezo huo. Mnamo mwaka 1992 alianzisha taasisi iliyotambulika kama Isha Foundation yenye makao yake makuu huko Coimbatore, India. Dhamira kuu ya kuanzishwa kwa taasisi hii ni kusaidia watu kutambua uwezo wao kamili na kuishi maisha kwa ukamilifu. Programu mbalimbali za Isha Foundation zimehudhuriwa na mamilioni ya watu duniani kote. Isha Foundation pia inajihusisha na shughuli mbalimbali za kimaendeleo na jamii kwa ujumla. Mwaka 2003 alianzisha Action for Rural Rejuvenation ARR, mpango maalum uliolenga kuboresha afya kwa ujumla na ubora wa maisha ya watu maskini vijijini. Mpango huu ulilenga kunufaisha mamilioni ya watu katika maelfu ya vijiji huko kote Tamil Nadu, India. Taasisi hii imepata umaarufu mkubwa sana, kwani hadi sasa inatoa mafunzo ya yoga si tu India, bali katika nchi kama Marekani, Uingereza, Lebanon, Singapore, Canada, Malaysia, Uganda, China, Nepal na Australia. Ukiachilia mbali kuwa mzungumzaji maarufu, Sadhguru ni mwandishi wa vitabu na machapisho mbalimbali. Ameandika vitabu kadhaa vinavyotoa hekima, maarifa na hamasa kwa wanaotafuta maisha ya kiroho na ukuaji wa kibinafsi. Baadhi ya vitabu vyake vinavyojulikana sana ni pamoja na Inner Engineering, A Yogi's Guide to Joy, Adiyogi na Mystics Musings. Kazi zake zimetafsiriwa katika lugha mbalimbali na hii imefanya kazi zake kufahamika sehemu tofauti tofauti duniani. Ametajwa kuwa bestseller hasa kwa machapisho yake yanayochapwa na gazeti la New York Times, huku vitabu vyake mbalimbali alivyoviandika vikiwa na mauzo makubwa duniani kote. Lakini pia anatambulika kwa juhudi zake za kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Mnamo mwaka 2017, Sadhguru alipokea tuzo ya Padma Vibhushan, tuzo ya pili ya juu zaidi nchini India, kwa mchango wake katika huduma za kiroho, kibinadamu na kimazingira. Ikumbukwe kuwa mafundisho ya Sadhguru hayafungamani na dini yoyote wala dhehebu, bali ni mafunzo ya utu wa kibinadamu, kujijua kwa kina, uhalisia na uwezo wa ndani ya kila mmoja. Hata hivyo, licha ya kupata mafanikio makubwa kwenye mafundisho haya, kumekuwepo na baadhi ya watu wanaomkosoa na kupinga kuwa ni mdanganyifu. Sadhguru ana mtoto mmoja anayetambulika kwa jina la Radhe, ambaye pia ni mkufunzi wa yoga. Amekuwa akishirikiana na baba yake katika kutoa mafunzo mbalimbali. Tangu kifo cha mke wake Vijay Kumar mwaka 1997, Sadhguru amekuwa akikiri kuwa mtoto wake Radhe ndiye mwanga wa maisha yake kwa sasa. Japo mambo mengi ya familia yake hayajawekwa wazi, Sadhguru amewahi kunukuliwa akisema kuwa mke wake alikuwa msaada mkubwa sana kwenye harakati alizokuwa anafanya. Asante kwa kutazama video hii, na imani kuna jambo umelijua leo. Niandikie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kujiunga nami kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.